Sana Gadiel, tupatie ujumbe wako kutoka kwa wachezaji namna mmejiandaa kwenda kuwavaa Azam FC hiyo kesho. Karibu.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa saa hii na wakati kama huu. Kwa niaba ya wachezaji napenda kutoa shukrani zetu kwa fans wetu ambao wameendelea kutufuatilia siku hadi siku. Lakini mpaka saa hii napenda kusema kwamba sisi kama wachezaji tuko vizuri, tunajiandaa vizuri katika mchezo wa kesho na kila kitu kiko vizuri.
Asante, nakaribisha maswali matatu kwake Gadiel. Maswali matatu.
Simba na Azam zinapokutana zote ni timu kubwa, kwa hiyo kunakuwa na ushindani wa hali ya juu. Kila timu zimejiandaa vizuri, zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni motisha timu kama timu kupeana ili kila timu iweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia Azam wana wachezaji bora na sisi pia Simba tuna wachezaji bora. Kwa hiyo kikubwa kitakachoamua matokeo ni nafasi, kila atakayepata nafasi kuweza kuzitumia zaidi.
Asante, nikaribisha swali la pili.
Tutafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku sisi ndo ambao tunaingia uwanjani. Sisi ndo tunaonyesha ni kitu gani ambacho kama mifumo ya mwalimu imeweza kukamilika au la. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tayari tumeshajipanga vilivyo, tumeshafanya mazoezi ya kutosha, walimu wetu tayari wameshatuelekeza kila kitu cha kufanya. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kwenda kutimiza tu yale majukumu ambao walimu wetu tayari wameshatuelekeza kila kitu. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo wa kesho utaonyesha kile ambacho tumeweza kufundishwa na walimu wetu na kwenda kukifanya katika uwanja na kuweza kupata matokeo.
Swali la mwisho.
Wanajua vizuri timu yao, wanajua wapi tulikotoka na wapi tunakoelekea. Kwa hiyo kikubwa waendelee kutusupport. Najua waendelea kutusupport siku hadi siku, lakini wasikate tamaa wala wasife moyo, waendelee kutusupport siku hadi siku. Bado timu yetu iko vizuri mpaka sasa hivi, tunaendelea kupata matokeo mazuri. Wakae wakijua kwamba wao ni wachezaji wa 12. Sisi tunawategemea wao na wao wanatutegemea sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda bila wao na wao hawawezi kwenda bila sisi. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kutusupport kama kawaida yao, kuendelea kutupa hamasa na furaha, kuendelea kuujaza uwanja kwa sababu wao ndio wanatufanya sisi tupate ushindi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba nawakaribisha sana katika mchezo wetu wa kesho, endelee kuwa pamoja na sisi na endelee kutusupport sana. Asante.
Asante sana, tunatakia maandalizi mema mchezo wa kesho.
Asante.
Yes, sehemu ya kwanza ya mkutano wetu imekamilika hivyo. Na sasa wakati